Al-ikhlasu lillahi subhanahu wa ta'ala. Al-ikhlasu lillahi subhanahu wa ta'ala. Al-ikhlas, al-ikhlas, al-ikhlas ya jama'atul khair. Al-ikhlas ayuha salafiyun ni ikhlas, kufanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Enyi masalafi, kufanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuifikisha dini hii kama vile ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema. Walikuwa wana nini? Yani ujira wao ulikuwa ni nini? Masahaba nani alikuwa anawalipa? Lakini walifanya haya kwa sababu ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa kama kweli na sisi tunataka kupata yale ambayo walioahidiwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kufikia au na kupata zile fadhila na malipo wanayopata wao, tuitakase mioyo yetu. Enyi masalafi wa Mlandizi, tuitakase mioyo yetu. Hizi nasaha hasatan kwa masalafi wa Mlandizi na amu kwa masalafi wote kiujumla. Tuzitakase nafsi zetu na tutakase nia zetu na tufanye mambo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tufanye mambo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii dini kila unalolifanya lifanye lillahi, kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Na tuchunge na nafsi zetu. Fa alaina an nakhlisu lillahi subhanahu, ni juu yetu kutakasa haya tunayoyafanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tufanye kitu lillah, wama umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu din, hali ya kumtakasia yeye dini. Hatujaamrishwa sisi isipokuwa kumwabudu Allah, mukhlisina lahu din, hali ya kumtakasia yeye Allah subhanahu wa ta'ala nini dini. Tunamtakasia ibada zote. Masharti ya kukubaliwa ibada ni yapi? Al-ikhlas wal mutabaa. La kwanza ni nini? Al-ikhlas. Ibada yoyote unayoifanya lazima iwe na nini? Na ikhlasu. Ikhlasu ni kufanya kwa ajili ya Allah. Sasa fanyeni mambo ya jamaatul khair kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na mchunge na mzitakase nafsi zenu. Hizi ni nasaha kwangu mimi na ni nasaha kwako wewe na ni nasaha kwa yeyote anayesikiliza haya na kwa Waislamu wote kwamba wafanye mambo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika misingi ambayo inasimama dawa hii, tahqiqul ubudiyatu lillahi subhanahu wa ta'ala. Msingi wa kwanza ambao dawa hii inasimama ni kuhakikisha ibada, kuabudu kwa nani? Kwa Allah subhanahu, kumtakasia yeye, kumpokeshea yeye mambo yetu. Sasa haya yote tunayoyafanya tuyafanye kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, isiwe kutafuta mambo mengine, isiwe kuna mambo mengine hapo katika mioyo yetu, tufanye kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hizo ndio nasaha zangu kwangu mimi na kwenu nyinyi. Hii dini hii waliifikisha hapa ilipofika leo hii, mimi na wewe tukaifahamu kwa sababu ya kuzitakasa nafsi zao, kwa sababu ya kuitakasa mioyo yao, kama tulivyoona sifa zao, ruhamaa bainahum, wanaoneana huruma wao kwa wao. Na hii ndio hali ya Waislamu, almahabbatu bainahum, kupendana wao na wao, wao kwa wao walikuwa wanapendana. Haukuti, tumesoma hapa, haukuti katika mioyo yao nini kifundo kwa mwenzake. Walipendana wakashikamana, wakaweza kufikisha Uislamu huu. Kama kweli tunataka dawa hii ifike mbali, basi lazima tupendane kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ikibidi kuchukiana, tuchukiane kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii manhaji ndio itasimama na itafika mbali. Tupendane kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na tunusuriane kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala katika haki. Walikuwa kitu kimoja, walipendana hawa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakashirikiana baina yao wao kwa wao, kukawa kuna mapenzi baina yao. Na hivi ndio ilivyotakiwa kwa Muislamu, na huu ndio usalafi, kumpenda Muislamu mwenzio. Almuslim ala almuslim kalbunyan yashuddu ba'daha ba'dha, Muislamu kwa Muislamu mwenzake kama mjengo, yashuddu ba'daha ba'dha, unapeana nguvu wao kwa wao, baadhi yake kwa baadhi. Kwa maana zile mbao zimepewa nguvu na nini? Zimepewa nguvu na ukuta, ndio? Ukuta umepewa nguvu na msingi. Hivi ndio hali ya Waislamu inavyotakiwa kuwa. Lakini kama watakuwa ni wenye makundi makundi, kila mtu na upande wake, huyu kaongelea huku, yule kaongelea kule, yule kaongelea kule, hatuwezi tukafika walipofika hapa. Hatuwezi tukaifikisha dawa hii hapa, hatuwezi tukaifikisha dawa hii pale ambapo inapotakiwa. Sasa akhlisu, tumtakasie, takaseni nafsi zenu, tuzitakase nafsi zetu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na tupendane kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na tunusuriane kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wataawanu ala albirri wattaqwa, saidianeni katika wema na nini na ucha Mungu. Haya ndiyo mapenzi ya kweli.
Haya ndiyo mapenzi ya kweli katika wale watu ambao watafunikwa na kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema na watu wawili ambao walipendana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Aina almutahabina bijalali, Allah anauliza wako wapi waliopendana kwa ajili ya utukufu wangu? Kupendana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kunusuriana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tuna nini sisi? Sasa tuitakase mioyo yetu na tufanye mambo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema minan nasi nasan maghaliqu lilkhairi wa mafatihu lisharri, wa minan nasi nasan mafatihu lisharri wa maghaliqu lilkhairi. Minan nasi nasan, katika watu kuna watu maghaliqu lilkhairi, hawa watu kazi yao kubwa ni kufunga milango ya khairi, wa mafatihu lisharri, lakini wanafungua milango ya shari. Wa minan nasi nasan, na katika watu kuna watu mafatihu lisharri, mafatihu lilkhairi wa maghaliqu lisharri. Watu hao kazi yao ni kufungua khairi na kufunga nini? Na kufunga mambo ya shari. Waislamu wanabidi wawe hivi. Waislamu masalafi wale wanaojinasibisha na dawa hii, tuishi katika misingi na njia ambazo walizokuwa nazo wema waliotangulia. Dawa hii ndio inavyotaka kupendana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na kunusuriana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikibidi kumchukia mtu, mchukie kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Vipi tunaweka vifundo na mambo katika mioyo yetu? Vipi tunaweka vifundo na mambo katika mioyo yetu? Kuna mambo ya ajabu kabisa ambayo yapo. Yule kaongea kwake kule, yule kaongea kwake kule, yule kaongea kwake kule, ila mata mpaka lini? Wapi tunataka kwenda? Waliufikisha Uislamu huu na sisi tukausoma kwa kuwa walishikamana na kuwa kitu kimoja, na walizitakasa, walifanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walifanya kwa ajili ya nani? Walifanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ndiyo asili ya da'wa hii. Unapofanya, fanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Takasa nia yako, fanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tegemea malipo ya Allah subhanahu wa ta'ala, mtakasie Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa chunga, tuchunge na tutahadhari nafsi zetu, tuchunge na tutahadhari na nafsi zetu. Haya mambo haya